Ikiadhimisha mwaka mmoja toka ilipochukua usukani Rais William Ruto, asilimia 72 ya Wakenya hawajafurahishwa na mwelekeo wa taifa kulingana na utafiti wa shirika la Infotrak. Aidha, asilimia 55 na Wakenya wana imani na uongozi wa Kenya Kwanza licha ya gharama ya juu ya maisha. Ian Keitani, samahani, na taarifa hiyo kwa kina.
I, William Samoei Ruto.
Rais William Ruto akiadhimisha mwaka mmoja mamlakani hapo kesho, Wakenya wakiendelea kukabiliana na hali ngumu ya maisha, wengi wao wakiwa na matumaini kuwa hali itaimarika hivi karibuni.
His Excellency, the President of the Republic of Kenya.
Kulingana na utafiti uliofanywa na shirika la Infotrak, takriban asilimia 72 ya Wakenya wanahisi taifa haliendeshwi vyema, huku asilimia 15 wakihisi kuwa taifa linaenda vizuri. Aidha, asilimia 12 ya Wakenya hawana uhakika na mwelekeo wa taifa. Baada ya kutekelezwa kwa sheria ya fedha, Wakenya wakiendelea kukabiliana na hali ngumu ya uchumi, Wakenya wameendelea kulalamikia gharama ya juu ya maisha, ukosefu wa ajira pamoja na ubora wa elimu, ikizingatiwa kuwa idadi kubwa ya wanafunzi nchini wanazidi kuelekea ughaibuni kwa masomo zaidi, huku pande zote mbili za kisiasa zikiendelea na mazungumzo ya maridhiano. Asilimia 55 ya Wakenya wana imani na uongozi wa Rais William Ruto licha ya kusutwa mara si moja kutokana na matamshi yake. Asilimia 47 ya Wakenya wameridhishwa na majukumu na utendakazi wa naibu rais Rigathi Gachagua.
Tulikubaliana lazima tushughulike na kuteremusha gharama ya maisha, kupunguza gharama ya chakula, si ni kweli? Na ndio sababu hiyo tukaweka mpango maalum ya kuhakikisha kwamba gharama ya kuzalisha chakula tunaipunguza.
Asilimia 82 ya Wakenya wamelalamikia gharama ya maisha kupanda mno ikilinganishwa na ilivyokuwa hapo awali, asilimia 12 wakiwa wenye maoni ya kuwa gharama ya maisha imepanda kwa kiasi kidogo, asilimia 2 ya Wakenya wakidai kuwa gharama ya maisha haijapanda ikilinganishwa na hapo awali. Ian Keitani, Look Up TV.